Umekuja mwenyewe?
Ndio. Naona jamaa ameshaingia kwenye mfumo tayari.
Atakosaje sasa? Wakati shughuli yangu unaijua vizuri mume wangu.
Mm.
Muuza maji, muuza maji maji,
Siyo pesa tu, mapenzi hata shobo sina. Kipata nkikosa Mungu bariki amina. Malengo juhudi nizamu basi heshima. Sina cha kuwaza sikilizi kusikilizia. Midundo kipigwa niamke ninunue bia. Nyingine kibaki mfukoni na chenji gia. Na nyumbani baba mwanenu nategemewa. La kazini chizi kila mtume ananijua. Na nyumbani baba mwanenu nategemewa. Ila kazini chizi kila mtume ananijua. Odali wa kukunja kukunja kununa wanune hao. Inama inama inuka inama inuka.
Hivi unajua nimekaa ndani nasikia muda wote harufu ya sigara, sikujua ndio unavuta hapa.
Mara moja moja tu madam, nikiwa na rosto na natumiaga kidogo.
Sasa hapo ndugu yangu wewe kazi itakushinda. Humu ndani sigara, pombe, bangi ni mwiko. Kama ulikuwa unavuta, itabidi uchague moja kati ya haya mawili. Uache kazi uendelee kuvuta sigara zako huko nje au uendelee na kazi.
Kazi siwezi kuacha madam, nitaacha tu sigara kidogo kidogo.
Sio kidogo kidogo, inabidi uache kabisa. Tena una bahati, mimi ndo nimekuona. Kama angekuona Haitham, basi ulikuwa unafukuzwa kazi leo leo.
Nimekusoma madam.
Sawa. Pia niliongea na Haitham kuhusu wewe kuanza kazi hapa na akakubali. Nimeshaona umeanza kuharibu mambo eh? Na haya mambo Haitham hapendi kabisa. Wewe ni mtoto wa kike, kwa nini unavuta sigara? Hujui kama ni hatari kwa afya yako? Alafu unafanya nini hapo? Na umevaje hivyo kofia? Rekebisha kofia vizuri. Sio hivyo, naomba uvae kofia vizuri, weka mbele. Hebu nenda kazini kule, kule ndo getini kazini kwako, sio hapa.
Kule kuna jua madam, jua kali sana, ndio maana nikapoa hapa.
Hivyo wote za kazi kweli ulivyo mlaini mlaini wewe, au na mimi ndo nimeharibu mambo tayari?
Nitaiweza, mimi mwenyewe mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi nikiwa sina kazi. Ngoja nikafanye kazi.
Potea mtoto. Nani? Si balaa hili jamani, Haitham atakuja kunielewa kweli huyu mlinzi ambaye tumemwajiri safari hii.
muuza.
Ah, Nsela huyo nje unarudi. Nigige hata shilingi 500 basi.
We. Haya madili gani unanipa mimi?
Eh?
Tangu lini dumu likauzwa 200?
Kwani yule mlembo nje alifanya mambo ya kweli, alifanya seli hazibei ile.
Kwa hiyo ulivyokubali unategemea nini? Alafu sikia, siku za kuishi pale kwangu zimeshaisha. Naomba uhame. Alafu yule demu namuita Piskali pale mshangazi kashaondoka. Hajulikani hata alipoenda. Sawa?
Sasa Nsela hiyo njo mbaya unaleta hiyo. Kwani nangu nikiendelea kuikala pale kwako nje kuna nini kwani? Eh? Haya mambo yote nitoka haya nje kwa sababu ya kuuza domo shilingi 200.
Hiyo michongo yako ndo siitaki. Kisa mwanamke mzuri ndo namuuzia dumu 200. Mbona wanawake wazuri hapo wengi? Mimi ninayo kwangu wewe pale. Mtoto mkali. Lakini maji nauza kama kawaida 500. Wewe utaanza mshamba wa mademu. Umetoka kijijini huko hujui wanawake. Ndio maana nakubali bei za chini.
Yaani bwana we Panju we, tangu utoke Zanzibar huko. Yaani nje unajifanya wako nje matawi ya juu, yani kama unamiliki magari vile sijui chani yani. Ah, unazidi. Yaani kwenda hapo tu kumedi mule kupita kumedi kurudi hapa tu. Nje tayari wani unajiona wewe kama nje nzungu eh?
Inaonekana wewe swala la Zanzibar limekuuma sana, si ndio? Baada ya ushukuru nimekuletea zawadi wewe. Mwanangu Mawesi pale sijamletea zawadi wala Taiga. Wewe nimekuletea halwa ile, sasa hivi unaletea kiburi, si ndio? Jikaze.
Utajua mwene bwana wewe. Unakini changanyo ni changanyo chani. Kama medi umeuza shilingi 200, umeuza shilingi 100, utajua mwene. Nangu nje unaniona nipo nimechamesha yule nelo. Nangu hapa nje nipo situlesi kwangu na.
Asante sana mpenzi wangu. Wewe ni fundi. Achana na huyu jamaa anayejiita Huba.
Kwenye hii sekta mimi niko vizuri. Au akina Huba wote mimi ni wanafunzi wangu.
Yaani leo ulipokuja asubuhi, ungeuona uso wa Huba ulivyomshuka. Nilitamani hata kucheka yani.
Yule jamaa katoka kufumana huko alikotoka. Hivyo bado anauoga. Ila ni mzuri sana katika maneno. Yaani ni mwongo mwongo, tantalila nyingi. Hivyo kuwa makini sana mpenzi wangu.
Hata usijali mpenzi wangu. Mimi na wewe tunajua pesa kwanza, mapenzi baadaye. Halafu siwezi kusahau mipango yetu.
Mpenzi, kuna rafiki yangu amenipigia simu, yuko njiani anakuja. Ameniambia amefumaniwa, sijui ameozeshwa ndoa ya mkeka, ni hata simuelewi.
Sasa tunafanyaje?
Hivyo nataka tutumie nafasi hii ili tuweze kupiga pesa zake. Namaanisha uingie naye kwenye mahusiano.
Lakini tayari umesema ana mshangazi. Hivyo unahisi atanipenda?
Mbona rahisi tu. Yule jamaa anapenda sana wanawake. Yaani wanawake ndio ugonjwa wake, na alivyo mshenzi sasa. Haijalishi kwamba wewe ni nani. Hata kama akijua wewe ni mpenzi wangu lazima atakutongoza tu.
Basi sawa, kama ni rahisi hivyo hamna shida. Mimi nina wazo. Unaonaje mimi na wewe tukajifanya ndugu? Mimi nitakuwa nakaa hapa nyumbani, alafu wewe na yeye mtakuwa mnakaa geto kwako.
Ya, pia ni wazo zuri. Na akijua kwamba ni vya kuiba atafanya juu chini ili mradi tu aweze kupata. Na hakikisha mara ya kwanza unampa mafundi yako yote.
Kwani wewe shughuli yangu huijui? Niachie mimi huo mchezo. Si unajua sio mara yetu ya kwanza kufanya mchezo kama huo?
Najua, na ndio maana nakukubali mpenzi wangu.
Mchezo ndo kwanza umeanza. We tulia, relax. Hii picha niachie mimi.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama.
Haya dada, maana sio kwa kunipigia kule kwa hasira vile. Kuna nini tena mwenzangu?
Hivi siku hizi wabongo wamekuwa matapeli kiasi hiki? Unaweza kuamini ti kuna muuza maji kanitapeli chenji yangu.
Sasa dada, wewe na muuza maji wapi na wapi? Hapa kwako si ni full container.
Wajua hii nyumba ti ilikuwa na maji ya chumvi, so ikanibidi nifanye mpango wa kuvuta maji masafi ya fresh. Ilinibidi mimi ninunue maji nifulie. Nikakutana na jamaa mmoja tukaelewana, atanifanyia dumu moja kwa shilingi 200. Ebwe, alipokuja mwenzake ati dumu moja shilingi 500.
Tatizo lako dada, wewe umezoea mambo ya Kenya, wala hata hujatapeliwa. Dumu moja ni shilingi 500. Huyo alikuwa anataka kukuuzia 200 sasa. Labda tumuulize ndio alikuwa anataka nini?
Sio kweli bwana.
Sasa wewe dada una pesa kibao. Haya, ukinunua ile dumu moja shilingi 500 utakuwa umepungukiwa na nini? Au utakuwa umepoteza kitu gani?
We, mimi ni mgumu upande wa hela, hata Mchaga mwenyewe hajanifikia. Mimi hadi shilingi 50 hii ina thamani kwangu.
Sawa, Mchaga wa Mombasa. Mimi sina hata neno tena hapo.
Tuachane na hayo. Vipi, Haitham karudi?
Arudi wapi? Hata hajarudi. Naona bado anaendelea kula vacation. Lakini yule muuza maji wake nilimwona kasharudi mwenzangu. Ila bibi ndo sijajua, maana mawasiliano yenyewe naona hata nipigii simu sahihi. Nilikwambia dada, hili swala sio hata la kulikalia kimya. Tilia mkazo hapo hapo. Wewe mpaka leo hujamwambia hata anko jamani.
Au mwanangu,
Naam baba.
awali ya yote nikukaribishe sana. Hapa ndo nyumbani kwenu. Kule ulikokuwa kule kwa mama yako, kule ulipotea njia. Yaani wewe na kufananisha na kondoo aliyekuwa amepotea njia. Sasa hapa umerudi zizini. Hapa ndo nyumbani kwenu. Sijui unanielewa? Damu nzito kuliko maji mwanangu. Unajua kuna muda nilikuwa nakaa watu wananiangalia wanasema, hivi Mjuba Mjubengo nataka kusema kwamba wewe huna mtoto umri huo na midevu yote hiyo. Lakini nilikuwa nimeitunza isiri kwa muda mrefu sana. Sikutaka mtu yeyote ajue. Lakini kwa kuwa haya mambo yameisha sasa mwanangu, niseme tu karibu sana nyumbani, karibu najisikia uko nyumbani kabisa.
Sawa baba, nimekuelewa. Hata hivyo mimi pia nimefurahi sana kukaa karibu na wewe. Kila siku nilikuwa naambiaga mama, nataka nikae karibu na babangu, ila leo hatimaye tumekaa pamoja baba.
Eti eh?
Ah, baba, yule nilomkuta hapa ni mamangu.
Ya mwanangu, yule ni mama yako na unapaswa umheshimu kama vile unavyoniheshimu mimi. Heshima unayonipa mimi, hakikisha na yeye unampa heshima hiyo hiyo. Sijui unanielewa mama?
Nimekuelewa baba, na nakuahidi nitamheshimu na nitampenda kama anavyompenda mamangu mzazi.
Nafurahi kusikia hivyo. Na kingine mwanangu, mimi huwa sipendi mtoto mjeuri. Mimi ni mkali sana kwa mtoto mjeuri na kiburi. Sijui unanielewa? Lakini mimi ni mpole na mnyenyekevu kwa mtoto mwenye adabu na heshima. Kwa hiyo ukiwa hapa ndani kwangu lazima uzingatie hilo.
Sawa baba, nimekuelewa na nakuahidi sitokuwa mkaidi kwako.
Na kingine mwanangu, napenda ukiwa hapa nikuendeleze kimasomo. Najua hujamaliza masomo yako. Hivyo unaweza ukaniambia kozi ambayo unataka usomee ili nikutafutie ada ukaisomee.
Baba, mimi huwa napenda sana makeup. Yaani vitu urembo rembo, saluni saluni yani.
Unapenda mambo ya urembo na saluni. Na jinsi mwanangu ulivyokuwa mrembo. Sipati picha ukisoma hiyo kozi. Nahisi utakuwa bulbul. Basi sawa. Sasa nahisi utakuwa umechoka sana. Hivyo ukale upumzike. Sawa mama? Twende nikakuonyeshe chumba chako.
Jamani dada, karibu.
Asante.
Hukuniambia hata kama unakuja, basi ningekubakishia chakula.
Usijali, tayari nishakula. Naona getini mna mlinzi wa kike.
Ndiyo, ni mlinzi wetu mpya. Niliona siwezi kukaa mwenyewe, kwa hiyo nikaamua awepo kwanza mpaka Haitham ataporudi.
Ndio vizuri kukaa na mwenzako kuliko kukaa peke yako. Tuachane na hayo. Una namba ya huyo mpuzi?
Mpuuzi? Mpuuzi nani?
Huyo muuza maji wa Haitham.
Ndiyo, ninazo. Vipi? Mbona unamuulizia?
Hebu mpigie, nataka niongee naye kabla Haitham hajakuja. Nilishakwambia hili swala siwezi kulifungia macho.
Sawa, bila shaka. Ngoja nimpigie aje. Inaita. Inaita. Hey, Panju. Mambo? Mzima. Samani, kulikuwa kuna mtu alikuwa anakutafuta hapa nyumbani mara moja. Kama hutojali unaweza ukaja.
Sawa, haina shida. Amesema anakuja.
Okay, acha tumsubirie.
Basi sawa. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Poa. Huba, sikutarajia kukuona hapa muda huu.
Na bwana, si unajua kwamba nimekumisi, hivyo ikawa ngumu kwangu kusubiri zaidi, nikaona bora nije. Unaonekana hauko sawa, shida nini?
Ni kweli siko sawa. Hapa nilipo na mawazo mengi sana kichwani mwangu. Nilikuwa ninajiandaa ili niende kwenye ofisi za mikopo, maana nadaiwa. Na kakangu hajui kuhusu hilo. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa kichwani mwangu. Hata sielewi nifanyeje.
Unadaiwa?
Ndiyo. Ni story ndefu. Nitakuhadithia siku nyingine.
Hapana, hebu njoo tuongee.
Sema umependeza. Naona leo umevaa nguo za mume wako. Yeye umemvalisha kijola nini?
Alafu wewe na kumind kinoma yani. Kesi yangu mimi na wewe bado haijaisha. Umefuata nini hapa?
Nikupe taarifa tu. Huyo bosi wako humo ndani, mimi ni mpenzi wake.
Watu kujipandisha bwana. Yaani madam atembee na wewe muuza maji, maskini, kapuku, pangu pakavu, kaukankuvae. Hawezi kutembea na maskini kama wewe. Madam mtoto wa kishua bwana.
Wewe endelea kulopoka lopoka hivyo hivyo. Hichi kibarua chako kitaota nyasi. Yaani kwa sababu umevaa hizi sare zako, unajiona ushakuwa askari kamili. Una uwezo wa kunikamata kunitupatupa kama takataka. Si ndio?
Humu ndani ya uingii. Kama umeleta promo zako za maji, peleka huko kwa maskini wenzio. Humu ni full tank. Peleka maji mitaani huko.
Hiyo hela nilikopa ili nianzishe biashara, lakini kuna shoga yangu alinitapeli. Hivyo nahofia kakangu akijua sijui itakuwaje. Nahisi nitarudi kijijini.
Ni kiasi gani unadaiwa?
700,000.
Tu, pole sana,
Asante, nishapoa. Kwa hiyo ndo nimejiandaa ili niende ofisini kwao nikaombe wanipe muda kidogo,
lakini hawawezi kukubali. Labda uende na hela kadhaa.
lakini sina hela yoyote na siwezi kumwomba bro kiasi chochote cha pesa
Wewe usijali, nitakupa pesa nusu uende ukawalipe, alafu next week nitakuongezea nyingine ukawamalizie.
kweli, lakini kiasi kikubwa sana cha pesa.
Isitoshe, mimi na wewe ndo kwanza tumejuana hivi karibuni.
Na tutaendelea kujuana hadi siku zijazo. Si umeona sasa? Ukitabasamu unazidi kupendeza.
Asante sana, lakini naomba kaka asijue kuhusu hili.
Wala usijali. Mambo yangu mimi na wewe itabaki kuwa siri yetu, baina yangu mimi na wewe.
Wewe.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza